Sahau wale ambao walikuwa wananiombea, wanaombea mtoto, mapasta wale walisimama na mimi kama Pasta Kanyari, bado namshukuru kwa maombi yake, na pia alinipatia kitu kidogo nikaenda kubaia mtoto dawa. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga kutoka Bunge la Mwananchi. Kitu ya kwanza nataka nishukuru kwa wale walisimama na mimi mtoto wangu akiwa mgonjwa tangu nimpeleke Kenyatta. Yule alituma 10 bob, yule alituma 5 bob, yule alituma 100, yule alituma 10,000, yule alituma 20,000. Mimi nasema shukurani kwenu, shukurani kwa Babu Owino, shukurani kwa Makarena, shukurani kwa kijana yetu ambaye alikuja hapa kwa bunge anaitwa Osoi, akatoa pesa ya dawa wakati tulikuwa kwa mchango. Au ni baadhi wale walisimama na mimi. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana sana sana, niko na furaha teletele na pia bila ku Mr. Speaker, nataka nishukuru, nichukue hii nafasi nishukuru CS ambaye anaitwa Kindiki. Nataka nishukuru Kindiki 100%. Hata ukisema nimewekwa kwa mfuko, wacha niwekwe tu kwa mfuko basi, kwa sababu Mr. Speaker, wakati nilikuwa nataka usaidizi ya bili ya mtoto imenilemea, hakuna mtu alireach out kuniambia kwamba nitafanya hivi nitafanya hivi. Babu Owino aliandika barua ya kuwaive hiyo bili, Kenyatta wakakataa, wakasema huyo Okanga ni celeb, ako na pesa, tunataka pesa, hatutaki mambo ya kuwaive. Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru huyu jamaa anaitwa Kindiki. Jana ndio niliongea hii maneno ya mtoto wangu na video ikamfikia. Kindiki ametokelezea akatuma Makarena kupitia Kindiki kwa Makarena. Tumekuwa Kenyatta asubuhi saa 3, saa 4 tumekuwa Kenyatta, tukaingia ingia huko ndani, tukaingia ingia huko ndani. Mr. Speaker, hata nimeaibika kwa sababu nilikuwa nasema tu mambo yangu ya pesa, kumbe Kenyatta wako na hesabu yao. Tumelipa, Kindiki amelipa 900,000 cash 900, hiyo ni mita inaelekea 900 900,000 bill ya mtoto, miezi 3 amekaa Kenyatta. So Mr. Speaker, tukipata mtu akitusaidia kwa hii bunge, hata kama tulikuwa upinzani na mimi niko upinzani bado, ni sawa, amenisaidia but mimi bado niko upinzani, but lazima ni
Oda, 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 oda. Unajua, Nuru ako right.
Swali, Mr. Speaker.
Tulia, tulia Omondi. Always bunge la mwananchi inakuanga tu ni ina oversight the government. Hata kama nani aingie, wewe ndio utaingia, lakini bunge la mwananchi bunge inabaki oversight the government. Hiyo ndio kazi ya bunge la mwananchi.
Swali, Mr. Speaker.
So kama Nuru anasema yeye bado ako upinzani,
Wacha nimalize
Swali tu kabla maliza.
yeye ni mwanabunge la mwananchi na ako na haki ya kusema hivyo.
Kuna kitu inaniuma. Kuna kitu inaniuma.
Ah, unataka kuuliza swali kwa
Eh, eh. Kuna kitu inaniuma.
utakupea nafasi ukuje uongee.
Aje.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilikuwa nasema nashukuru Kindiki na Kindiki amefanya jambo la maana sana. Kindiki amefanya jambo la maana zaidi. Kindiki amefanya jambo la maana kusimama na mimi kunitoa kwa shimo. Nilikuwa kwa shimo nimegwama, watu walikuwa tu wananipigia simu kunichekelea tu, but saa hii sasa hamnichekelei. Wale walikuwa wanapiga simu online, nimeona wengine wananipigia simu wanaanza kuniuliza Kindiki amefika wapi akakutolea mtoto, mjinga wewe. Mr. Speaker, unajua kuna vitu zingine lazima tuweke serious. So pole Mr. Speaker, nimeavoid. So mimi nataka tu nishukuru Kindiki kwa kusimama na mimi. Mr. Speaker, sio jambo la kawaida. Kindiki ni Mumeru, mimi ni Mluya. Si jambo la kawaida mtu kutoa pesa yake kwa mfuko 900,000 akalipa bill na wakafanya clearance Kenyatta.
Saa hii mtoto ako kwa nyumba na bado Kindiki amesema tarehe 16 tunarudisha mtoto kwa check up ya kliniki. Ameniambia tutaenda na Makarena the same, atamtumia 40,000 yenye wanahitaji, niende na mtoto check up. So Mr. Speaker, tunataka viongozi kama Kindiki. Mtu akiwa na shida, hata kama kuna tofauti ya siasa, ameweka kando hiyo mambo ya siasa, akaangalia mtoto wangu. Nilikuwa na oppose serikali, but Kindiki kwa kupitia hiyo serikali ameona huyu jamaa ameoppose hii serikali lakini hajasaidika. Mimi niko upinzani, ni yule sina tu pesa, lakini nikipata pesa upinzani yangu itakuwa sawa. So Kindiki, thank you very much. God bless you. Najua kuna wakati unakuja kutafuta kiti hapo mbele, na Wakenya muangalie huyu kijana. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuomba watu wa Meru washike huyu Kindiki kwa mkono. Na Mr. Speaker, Kenyatta tuko na shida mingi. Kando na mimi 900,000, Makarena ametoa almost 80,000 kusaidia watu. 80. Nataka 10, nataka 20, nataka sijui 5, nataka 4. Yaani watu shida Kenyatta ukienda na hata na bilioni 1 yezi maliza hiyo shida. Ni mingi. Na hasa watoto wale ambao wameshikwa Kenyatta. Mimi nataka niambie CEO wa Kenyatta, CEO, wale watoto umekatalia pale Kenyatta na wako na barua ya kuwaive, tafadhali hao watoto hizo barua zifanye kazi, au watoto waende nyumbani. Mimi mmekatalia mtoto wangu kwa sababu mnanionanga social media, na Kindiki akacome out akatoa huyo mtoto. Sasa wale mmekatalia Kenyatta, nani atacome out atoe hao watoto? Tunataka hizo barua zenye wameandika za kuwaive, lazima hao watoto wawaiviwe, watoke waende nyumbani. Na tarehe 16, Mr. Speaker, nikipeleka mtoto check up, naenda kuangalia hizo barua zimefanya kazi ama sijafanya kazi. Nataka watoto waende nyumbani, waende wafanye kazi zao. Thank you very much, Mr. Speaker.